Na hapa kama kawaida tunakuwa na update mbalimbali ambazo tunakujulisha. Ni mengi ambayo yanatokea kwa siku nzima, kwa hiyo ni muda mzuri kabisa wewe kama Mbantu kuweza kufahamu ambayo yameendelea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tunaanza na kuhusu rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye alikuwa leo katika Wizara ya Wilaya ya Kusini Unguja tarehe 29 Agosti visiwani kule Zanzibar.
Oh yeah.
Tunafahamu ni Road to Kizimkazi Festival.
Festival.
Tumeona maandalizi yake.
Of course.
Watu wameenda, watu maarufu, viongozi mbalimbali, nini. Hiyo yote ni katika kuchagiza na kusherehesha.
Yeah. Kuelekea festival hii.
Sasa yes, kuelekea festival hiyo. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo amezungumza mara baada ya kuzindua kituo cha afya cha mama na mtoto Kizimkazi Dimbani katika shamra shamra za kuelekea kwenye kilele cha tamasha la Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja.
Wanasema charity begins at home.
At home.
Yeah, na ardhi ya Kizimkazi ndo ardhi ambayo imemleta pamoja na kumlea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Na Kimi, kama una kumbukumbu, licha kwamba hii tamasha lengo lake of course ni kuleta maendeleo na kuifanya dunia pia iweze kuifahamu Kizimkazi vizuri, lakini mimi mara nyingi kwenye Bantu nilikuwa nikizungumza sana kuhusu Kizimkazi kwa sababu nilishaisikia kitambo. Kumbuka vizuri Kimi.
Alafu sasa nakumbuka sasa hivi ndo yani inaanza kuleta picha, yes.
Nilikuwa nasema sababu mimi na ndugu zangu wanaishi Paje. Ndo hapo ndo Kizimkazi yenyewe, ndo town ya Kizimkazi pale Paje. Kwa na ndugu zangu wako pale, nilikuwa nikienda mara, mara, mara nyingi sana. Na wazungu wengi especially wa Italia wanapenda zaidi Kizimkazi kuliko maeneo mengine kwa sababu weather ya Italia inafanania fanania na eneo la Kizimkazi. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanaliamsha liweze kufika maendeleo yaweze kuwa vizuri, lakini pia kuamsha utalii ambao huku unafanyika lakini kama vile watu hawajaustukia kwa level hiyo bana.
Okay.
So hii ni road to Kizimkazi Festival and hopefully mpaka siku ambayo inazinduliwa kabisa, basi dunia itaanza kuhubiri neno la Kizimkazi kama mimi nilikuwa nikifanya siku zote, kwa sababu nilikuwa najua uzuri wa Kizimkazi all those days, na nikawa naisema hapa kwenye The Bantu.
Kizimkazi Festival.
Yeah.